Hawa kina Benpo hao wote wanakuwa we church.
Jizo Nation Sound Pro Max Plus Plus.
Wenzetu huko mbele wameendelea, wameendelea mno. TI anasali kanisa la Bishop Edelong. TI msanii mkubwa duniani TI yupo kwenye kanisa la Bishop Edelong. Wacheza movie wakubwa wale mapacha watatu wale, wasanii wakubwa duniani wanakwenda church wanasali na hawaendi na suti. Mnamkuta mtu kapiga bonge la bwanga. Ya, continue mana ya aga understand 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 Yona, yani ndo Yohana, kamuelewa Yohana hapo. Understand Yona, understand understand, yep. Yani ndiyo, kwa sababu kanisa limeshajua hawa watu karia yao ndiyo hii, kipawa chao ni mziki, ni waigizaji hawa wa bongo movie, ni wasanii wachekeshaji hawa. Niliona siku moja wana comment kwa yule Azaboy pamoja na mtumishi kwamba mnaigiza mambo ya dini mtapata laana, msiigize hivyo vitu. Ndo tunaferi hapo, ndo tunaferi hapo. Hao vijana wote hao wanaogopa kwenda kwenye nyumba za ibada, watatengwa kwa sababu ya mionekano yao. Wengine wana rasta. Nani amekwambia ukiwa na rasta huwezi kumwabudu Mungu? Rasta si ni nywele tu, zinapunguza nini rasta? Wewe zinakuumiza nini rasta zilizo kwenye kichwa cha mtu? Kumbe Mungu anataka maamuzi yake kwa watu wake wauone uzima wa nini? Wa milele. Sasa mtu asiyefaa usimwache aendelee kutofaa. Mtu asiyefaa msogeze kwenye kilinge, umuogeshe. Neno la Mungu ni upanga. Kwa anapokaa katika nyumba ya Mungu, neno la Mungu linafanyaje? Linamshape, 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 linamshape mpaka ananyooka. Lakini nyinyi mkiwaona mashetani hayo, wazinifu hao, wanazini hao, mnawahukumu tu. Unafikiri ukimhukumu inasaidia nini? Ukimweleza neno la upendo, ukimsogeza karibu, akakaa hapo, akakaa hapo, akasikia neno la Mungu. Hakuna moyo wa chuma. Mwanadamu hana moyo wa chuma. Hakuna mwanadamu ana moyo wa chuma. Mwanadamu yeyote ana moyo wa nyama. Kwa neno la Mungu linakwenda linamshepu taratibu taratibu. Kama nilivyosema, mtu abadiliki siku moja. Lakini nyinyi mnataka watu waingie kwenye nyumba za ibada mwezi huo huo wote wawe wa kweli.